Ukweli kuwa kila kitu kinajionyesha wazi sana na mambo yamekuwa wazi na dunia inaona kwa wazi kabisa kila anayeanza na anayekuja kumaliza. Tumekuwa na shida moja ya maono ya raia wa kawaida wa ulimwengu na maono ya kawaida ya viongozi wa ulimwengu. Nadhani raia wanayaona mengi na wanazungumza mengi na viongozi wanatuambia mengine ambayo raia wengi wanaona kama kuwa viongozi wanapotoka sana, kwa sababu kama Irani anakosa haki ya kujibu mashambulizi yanayotokea kwake, sijui ile haki ya kumshambulia yeye inatoka wapi. Ukisikia hata viongozi wa Kiarabu ambao waliketi kule jana Riyadh wamezungumza swala hilo hilo la kulani mashambulizi ya Irani, lakini kamwe hawajagusa chochote kilichofanywa na Israeli na Amerika katika kipindi chote. Haijalishi vifo vya watoto wa shule wakati wa mwanzo wa mzozo, lakini hata kutoa pole kwa Irani tu kwa kifo cha kiongozi wao bado walimejizuia hata nchi moja.
Inaonekana Saudi Arabia imeondoa imani kwa Tehran. Saudi Arabia inasema kwamba ina haki ya kujibu kutokana na mashambulio yanayofanywa na Iran dhidi yake. Katika mwelekeo huu, maana yake ni nini hasa, Rahbi, kwa vita hii?
Kauli iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Prince Faisal bin Farhan kuwa subira ina mwisho na uvumilivu wao una mwisho na wanayo haki ya kujibu, ni kauli ambayo inaweza kupigiwa mstari kwenye kifungu cha 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa kinairuhusu Saudi Arabia kufanya hivyo. Ndio hicho hicho kifungu ambacho kimetoa uhalali pia kwa Irani kufanya kile ambayo kinayafanya. Sasa ufalme si kwamba hauelewi nini kinaendelea, kwa sababu mara zote unajulishwa na unaambiwa kabisa kuwa hili linajibiwa kutokana na lile, lakini ufalme tangu mwanzo wa vita haujakemea swala lolote lililofanywa na Israeli na Amerika dhidi ya Irani. Kwa hiyo ufalme unachukulia kuwa Irani ni adui yao. Sasa kwa kusema kuwa Saudi Arabia wanaweza kujiingiza kwenye mzozo, nadhani itakuwa limetimia lengo la hasa walioanzisha mzozo huu, ni kuziingiza nchi za Mashariki ya Kati kwenye mzozo, ili unajua nchi zingine zifanye biashara kubwa ya silaha.
Kuna uwezekano kiasi gani wa hilo kutokea?
Nadhani kauli ya Saudi Arabia imekuja kufuatia kauli ambayo ilitolewa mapema kabisa na UAE, na serikali ya UAE ilishatoa kauli kama hiyo, ikasema uvumilivu haupo, lakini tunavyozungumza kuwa hata Qatar imewaagiza wanadiplomasia wa Irani waondoke kwenye nchi yao. Si vigumu sana kuelewa hili linatoka wapi. Hawa wote ni washirika wa upande wa pili wa magharibi, na huenda wanapewa mashinikizo na Marekani katika kupush hivi vitu, lakini nadhani suala la kuingia moja kwa moja kwenye mzozo huu wameliweka pembeni, na hivi itabaki kuwa ni vitisho.
Katika swala zima la mlango bahari wa Hormuz, Rahbi, unatazama vipi athari ya kuendelea kufungwa mlango huu bahari na kauli zinazoonyesha kukataa kuungana na Trump katika kupeleka meli za kivita kwenye eneo lile?
Bila shaka viongozi wa Ulaya wanayaona mambo kwa jicho lililopana zaidi na wanafahamu yale yanayoendelea. Wiki jana tulimsikia waziri wa kigeni wa Ujerumani akilizungumza kwa kina kabisa hili swala. Alieleza kuwa muungano kama huu tulishakuwa nao kule dhidi ya Wahuthi wa Yemen ambao haukufanya kazi yoyote. Matokeo yake kuwa Wahuthi waliacha kushambulia meli baada ya makubaliano kufikiwa tu kati ya Israeli na Hamas. Kwa hiyo kwa maoni yake yeye, ni maoni ambayo yanaungana na Rais Emmanuel Macron kuwa hakuna njia yoyote ya nguvu inaweza ikaenda kwenye mfereji wa Hormuz, ukiangalia kuwa Irani wamejidhatiti sana kuwepo pale.